Kocha Ibenge amvuta Dube Azam tena. Unaambiwa baada ya kuweza kusaini mkataba kama kocha mkuu wa klabu ya Azam, basi unaambiwa za ndani kabisa Ibenge hakutaka kuja Azam FC, lakini kutokana na ofa ya mtonyo iliyotolewa na matajiri wa Azam amekubali kuja kwa kigezo kimoja tu, Dube Mgafu atatakiwa kurudi katika viunga vya Chamazi na Complex, na mpaka sasa tayari mabosi wa Azam FC tayari wameshamalizana na Dube kwa asilimia 70, ambapo unaambiwa kwamba katika hali ya mvutano ambayo ilikuwepo baina ya viongozi wa Azam pamoja na kocha Ibenge kutokea Al Hilal ya Sudani, basi ilikuwa ni kwamba kocha huyo alikuwa anahitajika na vilabu tofauti tofauti vya hapa Afrika, lakini kutokana na ofa ambayo Azam waliweza kuitoa kwa kocha huyo, basi akaweza kukubali, ambapo alipewa ofa ya mtonyo mkubwa ambayo yeye aliridhika nayo na akaamua kutua. Lakini kabla hajatua aliwapa sharti moja mabosi wa klabu ya Azam kwa kudai kwamba wanahitaji kumrejesha Dube aweze kutumikia tena klabu ya Azam. Ikumbuke kwamba Prince Dube aliweza kuondoka kunako klabu ya Azam kwa msimu uliopita na akaweza kujiunga na klabu ya Yanga, lakini safari hii kutokana na kocha Ibenge kuweza kusaini kwenye mkataba wa kina Azam kama kocha mkuu, anataka kukinoa kikosi hicho ambacho kimekuwa kina mafanikio makubwa kwenye masuala ya michezo ya ndani, lakini pia hata kimataifa. Safari hii anataka kuonyesha kwa kusajili vyuma zaidi, huku sharti la kwanza ilikuwa ni kumtaka kumrejesha Dube, yani Dube aweze kusajiliwa kunako klabu ya Azam, yani arudi tena nyumbani. Na kwa taarifa za ndani zinadai kwamba tayari Dube amesha saini mkataba na Dube amemalizana kwa asilimia 90, hivyo tutegemee katika msimu huu 2025 2026 Dube kumuona tena kwenye viunga vya Chamazi pale Azam FC akiwa anakitumikia tena kwa awamu ya pili.